Naam, mpenzi mtazamaji wa Masesa TV Online. Hii hapa ni Masesa TV Online, ni sehemu moja tu ambayo inapatikana katika YouTube. Unaweza ukaingia pale YouTube na ukaandika Masesa TV Online, utaiona hiyo channel yako. Unaweza ukasubscribe kwenye hiyo channel na kubonyeza alama ya kengele pale kwa ajili ya kuendelea kupata notification zote ambazo tunakuwa tunaweka sisi katika hiyo channel ya Masesa TV Online. Naam, mpenzi mtazamaji, leo ni mvua kubwa sana imeweza kunyesha katika viunga vyetu vya mji wa Kahama. Basi tukaona si vyema tukachukua kamera yetu na kuingia mtaani tuweze kuangalia ni jinsi gani mvua ilivyoweza kunyesha na je, imeleta athari kwa wananchi. Basi tumezunguka viunga vyote vya Kahama, lakini tumefika sehemu moja wanapaita Mhongolo. Ni sehemu moja ambayo tumejionea ni jinsi gani mvua ilivyoweza kuleta athari na ilivyoweza kusababisha wananchi kuwazuia wasiendelee kuendelea na shughuli zao za kiuchumi. Kiukweli ni mvua imenyesha takriban masaa 6, imeendelea kunyesha na imekuwa ni mvua kubwa sana. Tumeweza kujionea athari ilizoleta Mhongolo. Kiukweli Mhongolo ni shughuli zimesimama za wananchi, hawakuweza kutoka majumbani na kwenda kufanya shughuli zao za kila siku za kujenga taifa letu. Kiukweli mvua zimeendelea kunyesha, zimekuwa kubwa sana. Ingawaje serikali yetu imekuwa ikisisitiza sana kuwashauri wananchi wajengao mabondeni na kuwashauri waondoke mabondeni, lakini wananchi wamekuwa wengi wakiendelea kujenga mabondeni na kuona kwamba ni sehemu salama za makazi, lakini kumbe mvua zinapoanza kunyesha, mvua kama hizi huwa zinaleta athari sana na kuipa tabu sana serikali yetu kuweza kama jinsi tunavyoweza kuona mafuriko yanatokea, watu wanauawa. Kwa kweli serikali yetu ni jinsi gani inavyoweza kujitahidi sana kupambana na hayo majanga, lakini imeendelea kuwashauri wananchi wajengao mabondeni wasiendelee kujenga mabondeni, kwani waondoke mabondeni na watafute sehemu salama ambayo inaweza kuwafanya wao wakaweza kuishi vizuri na kufurahia haya maisha. Kiukweli Mhongolo ni mvua kubwa sana imeweza kunyesha katika mji wetu wa Kahama na imesababisha athari watu toka asubuhi takriban majira saa 2 mvua imeendelea kunyesha mpaka saa 9 za mchana mvua ilikuwa bado ikiendelea kunyesha tu. Kiukweli imewazuia watu kwenda katika shughuli zao za kiuchumi, imewafanya watu wasitoke majumbani, waendelee kukaa majumbani. Kiukweli ni jinsi gani mvua zimeweza kwenda kuleta athari. Basi sisi Masesa TV Online hatukuwa nyuma sana, tukabidi tushare na nyinyi tuonyeshe ni jinsi gani zilivyotokea athari, muweze kuona na muweze kujua. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wewe mwananchi unakuwa unapata habari zote tunazozipokea sisi hapa na kuhakikisha kwamba tunashare na wewe na wewe uweze kuenjoy na uweze kufurahi zaidi kwa kupata taarifa hizo. Na mpenzi mtazamaji, hem tujiunge kidogo kwa ufupi tuweze kuangalia ni maeneo gani yaliyoleta athari ya mvua hizi kwa mji huu wa Kahama. Unaweza ukaona ni jinsi gani, jinsi kama unavyoweza kuona athari hizo zimepita. Ni mvua kubwa imeweza kunyesha mji wa Kahama, jinsi kama unavyoweza kuona watu wanahangaika kupita, mifugo inahangaika kupita. Sasa na hii ni mvua tu za mwanzo mwanzoni. Je, zikiendelea kunyesha hivi takriban siku 3, 4, 5 zijazo, unafikiri itakuwaje? Mimi na wewe sipate picha itakuwaje. Lakini serikali imekuwa ikiwasihi sana wananchi waishio mabondeni na kuwaomba na kuwaambia jamani wahame eneo hatarishi katika maisha yao. Lakini na mimi tunaendelea kuwashauri na kuwasihi wakazi wa mji wa Kahama waishio mabondeni au wajengao mabondeni na kuwaonya kwamba huko sio sehemu salama ya kuweza kuishi, watafute sehemu mbadala ya kuweza kuishi. Kiukweli hizi mvua zinapoendelea kunyesha hivi baadaye zitakuja kuleta athari na zinaweza zikafanya tukapata maafa katika mji wetu wa Kahama. Kiukweli ni mvua zimeendelea kunyesha jinsi kama unavyoweza kuona hivyo wananchi wanahangaika, watu wanahangaika kupita. Kiukweli hizi ni athari kubwa sana kiasi kwamba mvua zikiendelea kunyesha hivi takriban siku 3 mfululizo zinanyesha hivi, mimi na wewe hatujui hatima yake itakuwaje, au wananchi waishio mabondeni watafanya nini. Endelea kukaa hapo hapo kwenye Masesa TV Online uweze kuendelea kuenjoy zaidi na uweze kuendelea kufly zaidi na kuendelea kupata up to date zote tunazokuwa nazo sisi. Lakini usisahau kubonyeza kwenye alama ya kusubscribe pale na kubonyeza ile alama ya kengele kwa ajili ya kuendelea kupata notification zote ambazo tunakuwa tunaweka sisi katika hiyo channel. Asante sana. Yalikuwa ni hayo tu machache kukuonyesha ni jinsi gani mji wetu wa Kahama mvua zinavyoendelea kuleta athari. Basi tutakukusanyia matukio yote yanayoendelea katika mji wetu wa Kahama na kukuletea hapo hapo kwenye Masesa TV Online, kwani ni sehemu moja tu ambayo itakufanya wewe usijutie mbi zako na itakufanya wewe uweze kujua vitu vingi vinavyoendelea katika mji wetu wa Kahama, hususan burudani, taarifa kama hizi za maafa za nini, sisi tutakuletea hapo hapo kwenye Masesa TV Online. Si nje ya Kahama tu, pia tutaenda hata nje ya Kahama, tutavuka mipaka na kujua ni jinsi gani tunaweza kukusanyia habari na kukuletea hapo hapo kwenye Masesa TV Online. Asante sana, nakupenda na kushukuru. Subscribe katika hiyo channel Na ubonyeze alama ya kengele kwa ajili ya kuendelea kupata notification zote ambazo tunakuwa tunaziweka sisi katika hiyo channel. Asante.